Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Magoli ambayo ametufunga wao ni magoli ambayo asilimia kubwa ni makosa yetu sisi wenyewe na wala sio kwa ubora wao. Tafsiri yake ni kwamba kama tukiwa madhubuti kwenye kuzuia makosa ambayo tumeyafanya katika mechi ya leo, Al Ahly anakwenda kufa nyumbani kwake. Sisi kama Simba tunasema tu kwamba hatujakata tamaa hata kidogo. Matokeo ya leo hayajatunyong'onyeza hata kidogo. Matokeo ya leo yametupa nguvu ya kwenda kupambana. Tunasema haijakwisha, Cairo itaamua.
Semaji, tumeona dakika 45 kipindi cha kwanza Simba hakucheza ule mpira ambao mashabiki walitegemea. Dakika 45 kipindi cha pili moto tuliuona na Simba akafanikiwa kupata mabao mawili. Hii ilikuwa inasababishwa na nini?
Ya sababu za kiufundi anaweza akazielezea mwalimu, lakini in general tu ni kwamba kipindi cha kwanza hatukuwa kwenye ubora wetu. Timu haikuwa na kasi sana kipindi cha kwanza. Nadhani ilikuwa ni akili kubwa ya kuwasoma na kuwaelewa vizuri Al Ahly, sababu hawa Al Ahly sisi mara mwisho kucheza ni muda mrefu hatujacheza nao, kwa hiyo wana upya wingi, kwa hiyo ilikuwa lazima tuchukue muda ya kuangalia ni watu wa aina gani, lakini kipindi cha pili tukawa tumeshapata tunacheza na watu wa aina gani na mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya yameweza kuleta tija kubwa na hatimaye tukaongoza goli 2-1. Makosa tu ya haraka haraka ambayo tumeyafanya kipindi kile cha pili, wakachomoa ngoma ikawa 2-2. Ni matokeo mabaya, lakini kiuhalisia ni matokeo ambayo yanatupa kazi ya kwenda kufanya Cairo. Narudia tena, hiyo kazi ya kwenda kufanya Cairo, Simba tunaiweza na tutaifanya.
Semaji, pengine utuambie matokeo haya ambayo mmepata mlikuwa mmeyatarajia, na vipi kuhusiana na hamasa ambayo mlikuwa mkifanya wiki nzima, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Matokeo hatukutarajia, tulikuja hapa kumnyoa Al Ahly na tayari alikuwa ameshaingia geto. Ni makosa kidogo tu ambayo yamefanyika yakaweza kuwarudishia goli na hatimaye ikawa 2-2. Sisi tulikuwa tuna uhakika wa 100% Al Ahly anakufa vizuri tu Benjamin Mkapa, hata angefanyaje asingeweza kuchomoka zaidi ya hapo. Yaani uwezo wa Al Ahly kutufunga Benjamin Mkapa hanao na hatoweza. Tulikuwa tunamnyoa vizuri hii leo. Bahati mbaya tu goli la pili lile limeweza kuwarejesha mchezoni. Matokeo sio mazuri sana kwa upande wetu, kwa sababu yanatupa kazi ya kufanya kwenye mechi ya marudiano. Ikiisha bila bila, maana yake anakwenda Al Ahly. Sare ya 1-1 anakwenda Al Ahly. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo disadvantage iko zaidi upande wetu, lakini yote kwa yote mnyama anakwenda kupambania heshima yake pale Cairo. Tutapambana kwa nguvu yote, na hawa Al Ahly tunawaweza sana sana sana, yaani hawatutishi wala hawatusumbui hata kidogo. Sare walioipata hii leo ni asante Mungu, lakini in terms of mapambano Simba ni bora zaidi.
Semaji, ukiacha matokeo, ulijisikiaje mara baada ya kusikia rais wa FIFA anaitamka "This is Simba", anaitamka slogan yenu nguvu moja?
Ya, na unapokuwa na slogan nzuri lazima Infantino aitamke kwa urahisi. Jaribu kutafuta, jaribu kufikiria, kwa mfano ndio ingekuwa sijui daima nyuma, sijui nyuma nyuma nyuma, sijui mwiko, sijui unadhani Infantino angetamkaje hapo? Angeelewaje? Ulimi wa kizungu ule ungeweza kukumbuka nyuma nyuma, sijui nyuma nyuma, mwiko nyuma? Asingeweza. Lakini nguvu moja inatamkika kwa urahisi. Akapiga "This is Simba, nguvu moja", watu wakaitikia nchi nzima. Kwa hiyo waliotutafutia jina la Simba kwanza wametupatia, lakini aliyetutafutia slogan ya nguvu moja imemfanya Infantino ateleze tu.
Semaji,
Ahmed, kuna mashabiki wanasema kwamba kocha alikosa kufanya sub akamuingiza Onana, wewe unasemaje?
Swali jipya. Mimi nasema Onana. Ni swali ambalo mwalimu anaweza akalijibu vizuri zaidi.
Kwa nini?
Mwalimu ndio master of the game. Mwalimu ndo anajua nini afanye kwa wakati gani, na mashabiki of course wana haki ya kutoa maoni yao. Mashabiki wameona huo ndio mtazamo wao, na mwalimu aliona hivi ndivyo inavyofaa. Yote kwa yote, madhali wana Simba wote tumempa nini? Tumempa jukumu mwalimu Robertinho, basi turidhike na kile ambacho anakifanya.
Performance ya Fabrice Luamba Ngoma leo katika mchezo mkubwa, unaizungumzaje semaji?
Pia mtamsahau Aliou Dieng.
Wakati tunamchukua Fabrice Ngoma was purposely kwa ajili ya kuja kucheza mechi kama hizi, na kazi yake tulimwambia kwenda kumkata shombo Aliou Dieng. Aliou Dieng leo hakuonekana. Fabrice Ngoma ametawala katikati pale, amefanya unyama mwingi sana pale katikati, ameonyesha ni mchezaji wa klasi ya juu kiasi gani, ameonyesha ni kwa namna gani ni mtu bora kweli kweli. Fabrice Ngoma tumemleta kwa ajili ya kazi hii na bado hajamaliza kazi yake, tunawafuata nyumbani kwao. Tegemea kumwona Fabrice Ngoma akifanya maajabu makubwa zaidi.
Semaji, tuhadisie kidogo, kuna ile moment ilikuwa nzuri sana baada ya kusawazisha goli alafu mkaongeza goli la pili. Hebu tuambie ile ilikuwa
Pale tulikuwa peponi, Simba Sports Club tulishaingia peponi kabisa, tukaanza kula matunda ya peponi na mito inayotiririka asali, yani tulikuwa tushaanza kujisikia raha. Bahati mbaya tu sijui shetani akatokea wapi, akaja akatushusha tena duniani huku, wale mabwana wakachomoa. Yote kwa yote, mimi niseme tu ya kwamba matokeo haya yana vitu viwili. Kwanza yanaumiza kuona mnyama anapataje sare Benjamin Mkapa, lakini vile vile yanatia moyo kwamba hawa Al Ahly tunaweza kuishi nao vizuri. Na mimi niwaambie wana Simba, asitokee mtu akaanza kusikitika. Sisi hawa Al Ahly tuna uwezo wa kuishi nao pale pale nyumbani. Kwa dakika 90 nilizoziona hii leo, mimi naamini kabisa wachezaji wetu wakienda kuendelea pale pale walipoishia pale Cairo na kwenda kufanya maajabu makubwa sana. Na uzuri ni kwamba hivi sasa wachezaji wa Simba hawaogopi nchi yoyote, hawaogopi taifa lolote, hawaogopi uwanja wowote. Yaani kama tutaenda pale Cairo Stadium, hakuna mchezaji ambaye atakuwa na mashaka na ule uwanja, kwa sababu tayari tuna experience na exposure kubwa. Yaani hatma yetu itakwenda kuamuliwa katika jiji la Cairo.
Ahmed, tumeona Simba kwenye michuano ya hii ya CAF, lakini pia kwenye ligi amekuwa ni timu ambayo inaruhusu mabao, yani kila mechi anaruhusu. Unafikiri itakuwa ni rahisi kwake Cairo kwenda kutoka kama ulivyosema ana disadvantage? Unafikiri itakuwa ni rahisi kwa Ahly kutopata mabao?
Ni kweli tunaruhusu mabao. Nadhani mwalimu vile vile wana kazi kubwa ya kufanyia kazi eneo hilo ili kupunguza chance ya kuruhusu mabao. Na unapocheza mechi za mtoano, jambo la muhimu zaidi ni kuruhusu nyavu zako. Kama unaweza kumaliza dakika 90 bila kuruhusu nyavu zako, wewe uko salama sana. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapokwenda Cairo tunahakikisha kwamba tunambana Al Ahly asiweze kupata bao.
Wape neno wana Simba ambao wamejitokeza leo kuja kuitazama Simba yao na ambao pia wamebaki majumbani.
Kusema kweli tunawashukuru sana wanasimba na tunawapongeza pakubwa wale wote ambao wameacha shughuli zao, wamesafiri kutoka nje ya nchi, wamesafiri kutoka mikoani, wamekuja kuifuata Simba yao. Ni siku ya kazi, lakini watu wakasema liwalo na liwe, wacha tukamuone mnyama. Wametuheshimisha pakubwa, wameiheshimisha Simba Sports Club, wameiheshimisha Tanzania. Moja ya mashaka ambayo walikuwa nayo FIFA, AFL na CAF ni kwamba watu wataitika, na sisi tukawaambia watu tunao, na kweli leo wamewaona wanasimba wamekuja kwa wingi, jambo limependeza. African football imepata hadhi yake, hadhi kwenye maandalizi na hadhi kwenye dakika 90. Ukiangalia namna mchezo ulivyokwenda ulikuwa unatia raha kuutazama. Maana yake ni kwamba lengo la CAF kuchagua timu 8 bora tu imeonekana hapa hilo. Ushindani ambao Al Ahly kauonesha na ushindani ambao Simba kauonesha, imeonesha ni kwa namna gani timu namba 1 kwa ubora duniani Afrika imecheza dhidi ya timu namba 7 kwa ubora Afrika.
Ahmed, ile haituhusu, haiwahusu, inaenda mpaka Misri moja, lakini mbili, kwako mchezaji bora kwa upande wa klabu ya Simba leo ni nani?
Mimi nadhani wote wamefanya vizuri. Nikianza ku single out mmoja mmoja nenda nisipatie sana, lakini wachezaji wa Simba wote wamefanya kazi nzuri. Teamwork imefanyika pakubwa, wachezaji wamepambana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Hii haiwahusu, inaendelea vile vile. Tena bora hapa Tanzania ungesema inahusu kwa sababu ni Tanzania. Huko Cairo ndo haiwahusu hata kidogo, ni sisi na Misri tu tunakwenda kuhangaika, haiwahusu.
Ahmed, kocha Mwiko alikuwepo uwanjani hivi leo, bila shaka amekuja kuona namna ambavyo kufurahia kama ambavyo ninyi wenyewe mko mnafurahia.
Dunia nzima imefurahia. Sasa wewe utakaa kimbiju na nani?
Lazima uje Benjamin Mkapa, uje ufurahie. Na yule mwalimu wao anajua boli, kwa hiyo amekuja na yeye kufurahia. Unakaa huko unafanya nini sasa? Unaangalia kitu gani? Yaani dunia nzima iko hapa, Arsene Wenger yuko hapa, wewe unakaa huko unafanyaje? Unaokota mapera? Infantino yuko hapa, wewe unakaa huko unaangua embe. Nani sijui Motsepe yuko hapa, wewe unakaa huko unafanya nini? Kwa hiyo lazima uje kwenye nini unasema ile kwa wanafamilia wenzio. Na sisi Simba Sports Club tumeileta dunia hapa, kila mtu aje ashangae, alikuwa kushangaa.
Kwa kwenye
Utaona wapi mavitu mazuri mazuri kama haya unadhani ndugu yangu? Mwakani African Football League ya makundi, mwaka huu ni African Football League ya vinara 8 bora.
Ahmed, mechi zilizopita mashabiki wengi wa Simba kwa lalamika na furaha. Leo kitu hicho kimefutika kabisa. Kutoka sare, lakini kila shabiki wa Simba ameridhishwa na namna timu ambavyo imecheza, na anasema kwamba kukosa ushindi ni bahati mbaya imetokea. Kuna kitu mlimwambia mwalimu, kuna kitu mlimwambia wachezaji?
Hapana, tuliwaambia mashabiki wawe na utulivu, wawe na subira. Timu inatengenezwa, timu inajengwa. Ndio kwanza mechi ya kwanza, mechi ya pili, mtu anasema tunashinda lakini hatuna furaha. Tukawaambia watulie kwa Simba hii tuliyoko nayo. Kwanza Simba ndio timu pekee ambayo haina mchezaji mbaya. Si kuna timu unasikia kuna wachezaji wanafikiria kuachwa dirisha dogo, lakini Simba Sports Club mpaka hivi sasa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye haja perform. Wote ambao tumewasajili jumlisha wengine ambao walikuwepo, wote wana perform better. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu, na muda sasa umefika, watu wanaanza kuenjoy. Leo hii performance ya kiwango cha juu sana, Nyeka Muzeni Asevenga kocha maana performance ya hali ya juu sana kutoka kwa Simba Sports Club. Matokeo ya sare ya 2-2, of course tunasikitika kama Simba kwa sababu tulistahili kushinda, lakini hakuna mwana Simba ambaye anaweza akaingia unyonge ama lawama ya kwamba kwa nini hatujapata ushindi. Tumecheza vizuri, hasa kipindi cha pili tumepata magoli mawili, na hivyo mpinzani wetu ikapata magoli mawili, ngoma imekuwa sare.
Ahmed, wakati unamtambulisha kwa mara ya kwanza Che Malone Fondoh, ulimtambulisha kwa mbwembwe na tambo nyingi sana, ukasema ngoja ligi ianze tutafahamu MVP wa Kameruni na MVP wa Bukoba kwa mbele. Ni kitu gani hicho kinafanya uwe na confidence kubwa kwa kiwango hicho?
MVP wa Bukoba kwa mbele ushamuona tena anacheza. Shughuli yake imeishia hapo. Shughuli yake imeishia hapo kaka. Umemuona? Hamjamuona? Malone Fondoh ana
Ahmed,
Pesi tawa wewe utakufa mpaka kutolewa. Che Malone Fondoh baba anaingia uvunguni, anachukua, anapeleka mashambulizi. Yule sio mchezaji wa kawaida. Che Malone Fondoh ndio masuala ya riski tu, lakini Che Malone Fondoh ni type ya Ulaya kabisa. Huyu Che Malone Fondoh ukimchukua, kuna lile beki fulani la Senegal lile Koulibaly, ana tofauti gani na Che Malone Fondoh? Ana tofauti wewe msajua boli. Che Malone Fondoh na Koulibaly ana tofauti. Chukua Maguire na Che Malone Fondoh unachukua. Ama Maguire na Che Malone. Che Malone. Che Malone. Asubiri. Watu wamesema Maguire anasubiri kwa Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh, ndugu zangu, tuacheni masala. Ni beki ambaye amekamilika sana sana sana.